Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida naendelea kuletea mfululizo wa matukio mbalimbali yanayoendelea barani Afrika. Jana tarehe 4 mwezi wa 9 kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi nchini Kenya, kuna tangazo moja Rais wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto lilitoa kwa nchi nyingine za Afrika. Kwa kweli lilifariji moyo wangu na nadhani kila Mwafrika na mwanamajumui wa kweli itakuwa tukio lile limemfurahisha sana. Rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto ametangaza kwamba anafikiria kufanya nchi zote za Afrika ambazo kwamba zinatamani kutembelea Kenya ziingie bila visa. Ni hatua ambayo kwamba sisi Wanaafrika tumekuwa tukiitamani kila taifa la Afrika kati ya mataifa 54 liitekeleze kwa moyo kwa ajili ya kuendeleza maisha na maendeleo ya bara letu. Hebu fikiria siku moja unaamka asubuhi, huhitaji visa kwenda nchi yoyote ya Afrika. Unaingia free kufanya biashara zako ama kutalii, kutembea, kutembelea ndugu jamaa na marafiki. Kutakuwa na raha na kutakuwa na maendeleo kiasi gani? Wenzetu wa Ulaya, nchi za Umoja wa Ulaya, mataifa yale 27 kwa sasa baada ya Uingereza kujitoa, ni visa free. Yaani unaingia nchi yoyote unayotaka kwenda kufanya biashara. Afrika tunashindwa nini kufanya hivyo? Kitu gani kinatukwamisha kufanya hivyo? Mpaka tunavyozungumza Kenya, tangu Ruto aingie madarakani, Eritrea, Senegal, South Africa na Seychelles na nchi nyingine zinaingia Kenya visa free. Yaani hawahitaji visa kuingia Kenya. Tanzania bado tuna hii, ingawa kuna Jumuiya ya Afrika Mashariki inaruhusu taratibu huo, lakini bado mimi siku kadhaa zilizopita nilikwenda Kenya, bado kuna changamoto hizo za visa na nini mpakani, kuna changamoto za hapa na pale, lakini kimsingi hatustahili kuwa hivyo. Sisi ni wamoja, sisi ni Waafrika. Ili tuweze kuendelea na kuweza kurahisisha biashara miongoni mwa watu wetu na miongoni mwa nchi zetu, lazima kuwa na urahisi wa watu kusafiri, lazima kuwa na urahisi wa watu kumove sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufanya biashara, kutoa bidhaa Kenya kuleta Tanzania, kutoa bidhaa Kenya kupeleka Rwanda, kutoa Rwanda kupeleka Botswana. Watu hawapaswi kubughudhiwa eti kwa sababu wanakutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. After all, Afrika kama Afrika tulikuwa ni kitu kimoja hapo awali. Ni hawa watu jamaa wazungu walikuja kutuwekea mipaka na kutufanya tujione tuko tofauti, lakini sisi ni kitu kimoja, watoto wa baba mmoja mama mmoja. Hatuna haja ya kulumbana, hatuna haja ya kuwekeana vikwazo. Kwa hiyo mimi African countries na wazungu wanasema to borrow a leaf, wanaweza wakaiga mfano mzuri na mfano bora ambao kama Mheshimiwa William Samoei Ruto ameufanya. Na nimependa pia kwenye mkutano ule aliweza kuomba radhi sekta binafsi pamoja na viongozi wakubwa ambao kwamba kutoka mashirika mbalimbali ambao kwamba wameingia Kenya kwa visa. Akasema kwamba wakati mwingine watakapokuja Kenya watakuta nchi ambayo kwamba huhitaji visa kuingia kwenda kufanya mambo yako. Ni hatua ambayo kwamba marais wote wa Afrika wanapaswa waiige mfano kutoka Afrika, na sisi tuweze kujiachia kuingia nchi yoyote bila visa, kufanya vile tunachotaka. Kikubwa ni kulinda usalama wa watu wetu pamoja na mali zetu. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Hussein Musa Kinoko. Mpaka wakati mwingine.